Ndani ya Young Africans, taarifa nilizonazo ni kwamba na hili likufikie kama utambui, basi mimi nakusogezea hapa, ndo maana ya kukuletea yale ambayo uyatambui.
Vyuma sita hivyo. Kuna mpya?
Bwana Fadlu Davids.
Kuna mpya za Fadlu? Imekuwaje?
Si unajua sasa hivi naye ni jobless.
Hana kibarua. Yes, ndo hana kazi.
Baada ya mambo kwenda tofauti.
Leo Nasibu kakubali kwamba Fadlu ni jobulesi.
Kwenda Kwa sasa hana kibarua.
Na kibarua chake mchawi wake ni Nasir Dinabi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado anatangatanga.
Kwa sababu
Sasa kama kuna watu wa mjini wanataka wampe hifadhi, wanakaribishwa. Kwa hiyo kwa taarifa za kikachero ni kwamba Young Africans imempa Fadlu ofa ya mshahara wa dola 190,000 kwa mwezi. Ambapo
Dola 190,000 ni kama
nimecalculate kwa hela yetu ya madafu ni kama milioni 49.
Bwana, nyie timu zetu zina hela. Sasa hivi tumefikia huku kocha analipwa milioni 49 kwa mwezi.
Kwa mwezi. Ndio tumefikia huko. Kwa nafikiri Benchikha hivyo kwa amekuja Simba, unafikiri alikuwa anachukua ngapi?
Alikuwa anachukua bei gani?
Ilikuwa anafika karibu 100.
Simba Sports Club hiyo.
Haikufika yani 100 kamili, lakini alikuwa anakaribia huko.
Tuseme 90 basi.
Mzee, Mtu ametoka kuchukua Confederations bado wa moto.
Simba Sports Club.
Yaani bora huyu hajafanikiwa sana. Yule alikuwa ametoka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho bado wa moto. Simba unamchukua, unategemea shilingi ngapi ukumleta?
Kachero.
Mo alifanya kufuru.
Kumbe watu wasikae wakasema timu yetu sisi ina tajiri. Mmesikia wenzenu kocha analipwa milioni 90 huko. Alafu nyinyi mnakuja kumchukua huyo eti kwa milioni 49. Sikiza, kwa milioni 49.
Sio hiyo tu. Sio tu milioni hiyo tu 49. Atapewa nyumba ya kuishi.
Fadlu huyo.
Yaani kuishi yeye pamoja na familia yake. Atapewa gari la kutembelea, na tiketi za ndege kwa matumizi yake binafsi ikiwa atahitaji kusafiri nje ya Tanzania.
usafiri
Kuna kocha mmoja alikuja hapa Luke Email, aliahidiwa hivi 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 kwamba atapewa wifi, atalipiwa vifurushi, sijui atafanya hadi nyingi. Baadaye anasema nothing, hakuna kilichofanyika. Kwamba mashabiki wa mpira hiyo hawajui kuongea, hawajui kuzungumza, akawaita kama monkeys. Unakumbuka alifananisha na monkeys.
Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Fadlu amewekewa wazi kabisa, lakini yeye Fadlu pia, Fadlu mwenyewe pia naye ameweka wazi majina ya watu wanaotaka kufanya nao kazi.
Kashawachagua?
Miongoni mwao yupo pia Abdihamid Moallin.